Jambo wandugu wapenzi, Yoane 1:14 inasema akakaa kwetu. Tuendelee kujifunza pamoja juu ya namna kitabu cha Yoane kinafanana na hema takatifu. Tumeona chombo cha kwanza, madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Sasa chombo cha pili ni birika la shaba. Inafuata kwa utaratibu wa vyombo. Birika ilikuwa kwa kunawa mikono na miguu ya makuhani watakaswe mbele ya kuingia hema takatifu. Katika kitabu cha Yoane sura 2 tunaona ajabu ya kwanza ya Bwana Yesu kwa arusi kwa Kana ya Galilaya. Kufanya ajabu ile, alitumia maji ya mitungi 6 ya mawe iliyowekwa kule kwa kusafisha. Yoane 2:6. Sisi sote pia tunapaswa kutakaswa na kusafishwa kwa maji katika neno, Waefeso 5:26. Kwa Yoane 13 vile vile, Bwana Yesu alinawa miguu ya wanafunzi wake, na mafundisho ni pasipo kunawa hakuna shirika. Sasa mawazo. Kitabu cha Yoane kinafuata utaratibu ya vyombo vya hema takatifu. Mbili yote inafuata mahitaji yetu ya maisha yetu vile vile. Kwanza sadaka, alafu tunasafishwa kwa maisha yetu kwa neno la Mungu. Amina.